Leo tupo hapa katika kushiriki usafi wa mazingira katika eneo ambapo Mwenge wa Uhuru utakapofikia, unatarajiwa kufikia hapa na utakesha hapa. Sisi kama vijana tuna mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunajitoa na tunatoa nguvu zetu kwa maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo tumejitokeza vijana kwa ajili ya kushiriki usafi huu kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao unatarajiwa kufika katika viwanja hivi vya Polisi Square. Lakini pia tunatoa nguvu zetu kwa dhati kabisa kama sehemu ya uzalendo, uwajibikaji, lakini pia utaifa. Kwa hiyo tupo vijana hapa kwa dhumuni hilo kubwa la kuongeza nguvu au nguvu kazi kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi hili la usafi linakamilika na mapokezi yanaenda vizuri ya Mwenge wa Uhuru.
Kwanza nafarijika sana kwenye kijiji changu kupokea Mwenge wa Uhuru. Pia nimefarijika sana wafanyabiashara wa soko la sokoni la Itigi Majengo, tawi la Majengo, kujitokeza kufanya usafi kwenye eneo letu ambayo tutafanyia mkutano wa Mwenge. Pia usafi huu unazingatiwa ni kwamba kuondoa maradhi.
Tupo hapa kwenye eneo la soko la CCM, tumeshirikiana wafanyabiashara au wajasiriamali wa hapa sokoni pamoja na viongozi wa kata ya Majengo, wajumbe wa serikali ya kijiji cha Majengo pamoja na timu wataalamu wa mazingira kutoka ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo la soko, lakini maeneo pia yanayozunguka eneo ambapo tunatarajia kufanya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, ambapo katika eneo la Polisi Square ndipo tutakapofanya mkesha wa Mwenge wa Uhuru katika eneo letu. Kwa hiyo tumeshirikiana na timu ya wataalamu pamoja na wananchi na wafanyabiashara wa sokoni kwa lengo kuu la kufanya usafi, lakini tumepanga hili zoezi liwe endelevu, sio linaishia kwa siku hii ya leo, lakini litakuwa ni zoezi endelevu ambao tunatarajia pia siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kwa lengo la kufanya usafi, lakini tukiwa na zana za kutosha. Maana yake leo tumeanza usafi, naona mwitikio umekuwa ni mzuri, lakini changamoto imekuja kwenye zana za kazi, lakini tumejipanga kwa siku ya Jumamosi tutajitokeza kwa wingi tukiwa na zana za kutosha, na maeneo yanayozunguka soko na eneo la mkesha wa Mwenge, maeneo haya yote yatakuwa safi. Wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Mwenge unapokuja unakuja pamoja na fursa. Kwa hiyo wananchi wao wajipange kwa ujio wa Mwenge ambao utakuja na fursa. Wajasiriamali mbalimbali watafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka usiku kucha. Kwa hiyo wajipange kuweka maandalizi pia ya budget kwa ajili ya kufanya biashara siku hiyo.
Kwenye mkoa wetu Mwenge tunatarajia kupokea tarehe 19 mwezi wa saba, lakini katika halmashauri ya Itigi Mwenge utaingia tarehe 25 mwezi wa saba. Hivyo tupo kwenye maandalizi ya mazingira hususan masuala mazima ya usafi. Tunaomba na kutoa rai kwa wananchi wote waweze kushiriki katika matukio mbalimbali kwenye jamii, kwenye taasisi na maeneo ya majumuiko ili kuweza kufanya usafi, kuweza kuhakikisha mpaka tarehe za kupokea Mwenge mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Na pia ili zoezi pia ni endelevu katika maeneo mbalimbali. Hapa tunapozungumza ni maeneo ya soko la CCM katika viwanja vya Nyerere Square, ni maeneo ambayo tunatarajia Mwenge utakuja kulala hapo. Kwa hiyo kimsingi maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa na wananchi wengi wameweza kujitokeza kuweza kufanya usafi katika maeneo mbalimbali.
Jitokeze kushiriki Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Oye!